Katika bima ya afya kwa wote, kila familia itapata watu 6. Jambo jema sana. Sasa kuna wazee ambao hawana uwezo wa kulipa hizo shilingi 340,000. Sasa kwa kuwa mheshimiwa mbunge yuko hapa, pengine tusaidie kufahamu hili suala la wazee ambao hawataweza kuchangia hizo shilingi 340,000 limewekwa vipi?
Wazo letu ambalo tunamwomba mbunge wetu na wabunge wengine kulizungumzia ni kufuatana na ile sera ya afya kwa wote ya 2017, wazee wapate matibabu bure, wale ambao hawajiwezi. Sio kama mimi na bima yangu mimi ni mstaafu. Kwa hiyo wale wazee ambao hawana chochote, kila halmashauri ina watu wao, ina wazee wao ambao hawajiwezi. Kila kata, kila mtaa una wazee wao. Sasa ifanyike sensa ya kuweza kujua ni wazee wangapi ambao hawana kipato chochote, ili serikali kupitia bima ya afya kwa wote waweze kusaidiwa kupata bima ya afya bila kuchangia ile 340,000 kama sera inavyosema.
Hili suala la matibabu nafikiri mimi nimeshachangia zaidi ya mara 4 bungeni, tena kwa msisitizo mgumu sana, na nafikiri inawezekana. Kwanza pongezi tu nzuri, kwanza tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa mara ya kwanza hata kuliongelea tu swala la matibabu, ndio mara ya kwanza linaongelewa toka 85. Lilikuwa linapita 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 linapita, lakini sasa kwa kuwa limekuja kuongelewa sasa, at least afadhali. Maanake kama mkianza kuliongea ina maana utapatikana tu mwafaka. Shida kubwa nafikiri hata juzi tulikuwa na mkurugenzi na meya mbele ya makamu wa rais, nilijaribu kumpa umuhimu wa hili, yani tatizo la matibabu, na uzuri naibu waziri wa afya alikuwepo. Nilimweleza kwa undani sana mpaka nikaona hata yeye mwenyewe amejisikia masikitiko sana kwamba Mheshimiwa Makamu wa Rais, ulipoapishwa ukiwa waziri wa fedha mara ya pili, ulisema wewe mwenyewe kwamba hali uliyoiona kwenye jimbo wakati wa uchaguzi na umaskini uliokuwepo, ulifanya shaka hata kwamba huu uchumi tunaosema wakati inawezekana hatuna. Wewe mwenyewe ulikiri. Sasa kama wewe ulikiri kule Buhigwe, yale yale yaliyoko Kahama na Buhigwe karibu ni yale yale. Yaani umaskini uliopo ni mkubwa sana. Na nafikiri shida ambayo tunazozana hata sisi bungeni ni kwamba vijana wetu wataalamu wanapotayarisha, hakuna mtu anayeangalia suala la kule la maisha ya chini. Yaani kila mtu anatayarisha kitu kwa mazingira ya kwake yeye na maisha yake na mshahara wake. Ndio maana unaona hata sheria zilizokuwa zilizomo kwenye hii kipengele cha mswada, yaani ni ngumu sana. Yaani hata ukiwa una akili timamu, huyu mtu ametayarisha yuko Uingereza au yuko Tanzania, Tanzania yuko upande gani hasa? Maanake lazima ujiulize kabisa huyu mtu yuko wapi. Kwa hiyo ina maana unasema utafika wakati utakataa kutibu watu. Sasa logic itakuwa nini? Si ndio? Kwamba kwa mfano mimi nikipiga yowe hapa, polisi wakija wanaweza kuja gari hata 4, lakini nimeibiwa kuku. Polisi wanatoa invoice kweli baada ya hapo kwamba bwana, gharama yote ya kuja sisi polisi hapa ni 400,000. Sasa watoa invoice. So kuja kunilinda mimi zidi labda ya kimburu anataka kuiba tu kuku. Lakini sasa vipi mimi nayeumwa naenda hospitali kabisa unakataa kwamba hapana, haiwezekani. Yaani ni kitu ambacho nimwambia makamu na yeye mwenyewe alisikia kweli, kwa kweli hili swala bado. Na nashaka kama tutamaliza na wasiwasi kama huenda halitafika mwafaka, kwa sababu walivyolileta pamoja na kwamba wameondoa vipengele vitano, wameondoa vine, wamebakiza vipengele vitano, kwamba usipokuwa na bima ya afya hutapata leseni ya biashara, hutapata leseni ya kuendeshea gari, na mtu anayekuja toka nje hatapata visa. Mengine mawili siyakumbuki vizuri, lakini bado swala ni lina tatizo bado lipo. Hatuwezi kusema kwamba tatizo haliko. Na kama ulivyosema Mzee Limo, hoja yangu mimi bado iko kwenye matibabu bure tu.
Sitaki kuwa mnafiki, umeelewa? Nilimuuliza makamu wa rais kwamba serikali imetoa ruzuku ya mbolea, imetoa ruzuku ya mafuta, imesema wanafunzi watasoma bure mpaka form 6 na university watakopeshwa. Kwa nini hizi ruzuku zote singeanzia kwenye dawa? Nafikiri si ndio ingekuwa kitu cha maana zaidi. Yaani tungeanzia ruzuku kwenye dawa ndio tukaenda kwenye ruzuku zingine. Manake mimi umenikopesha kweli elimu Mzee Lyimo. Ninayo degree, nimerudi hapa si kazi hazipo. Navuna mpunga kule nikaumwa nyoka. Naona ndai milioni 7. Nikaja pale hospitali ukakataa kunitibu. Si umepoteza milioni 7 zako? Si ndio? Umepoteza milioni 7 zako? Yaani ni kitu ambacho kinatakiwa kijadiliwe kwa kutumia akili na huruma na ubinadamu, sio kitu ambacho ni chepesi sana. Yaani kinavyoonekana sio chepesi. Lakini Mzee Lyimo, wewe una kumbukumbu nzuri sana. Mpaka 85 sawa, dawa tulikuwa tunanywea hospitali na ilikuwa bure. Na wakati huo serikali ilikuwa na wakati mgumu sana kuliko wakati huu, mgumu sana. Na mimi nimefanya sample na nitaenda nazo bungeni. Nimenunua dawa za milioni 2 nimepeleka kwenye zahanati Kagongwa na tumetibu watu bure. Na dawa tulitoa tu masharti kwamba watanywea hospitali. Na watu wamenywea wote hospitali. Na sample hiyo ninayo na majina ninayo na nitaiwasilisha bungeni. Kwamba nyie mnakataa kweli, sawa, unakataa kweli kutibu. Sasa sample hii hapa. Mzee Lyimo, dawa ya typhoid dozi moja wamekunywa watu watatu. Kwa sababu kwa kawaida ya binadamu akinywa dawa akijisikia nafuu, sana acha tu, kwani utamkamata? Utamkamataje? Na je, kama dawa hizi ungekuwa umempa kwenda nazo nyumbani akaacha kunywa, si zingeharibikia nyumbani? Lakini kwenye dozi moja wamekunywa watu watatu. Kwa sababu asipokuja sasa atakuja kuendelea nayo mwingine, na kweli ameendelea nayo. Hata serikali ikitangaza leo kwamba inataka mtu aliye na dawa kuukuu au zimeharibika nyumbani, dawa zote zikusanywe, zitajaa makontena na makontena. Si kitu cha wazi. Dawa zipo. Kwa hiyo inawezekana labda hata hofu tunajihofisha tu bure. Kweli? Ni kweli. Kwa mfano yupo hapa daktari wetu, nimuulize swali moja zuri sana. Na naibu waziri wa afya nimuuliza. Hivi kweli sasa nyie ndio mmesoma, dawa zote zimeandikwa itunze chini ya centigrade 20. Wewe unampa mwanakijiji hiyo dawa kanywe nyumbani ambayo imeandikwa itunze kwenye eneo la centigrade 20. Kuna mwananzengo ana eneo la centigrade 20. Ina maana hata elimu yenyewe inakinzana, yani utaalamu na wenyewe unakinzana wenyewe. Si ndio? Yaani ina maana hata daktari naye anashiriki tena uuaji. Maana ile dawa sitakuwa sumu. Alafu mwananchi akiitunza dawa, je, akisikia mwingine anaumwa sasa atampa hivyo hivyo kwamba yale mavidonge yaliyoniponyesha mimi na wewe haya hapa. Si ndio atafanya tu hivyo? Sasa unaangalia sasa unaona kwamba kunahitaji kufikiri zaidi, sio swala dogo dogo kama tunavyosema. Kwa hiyo katibu, mimi nalipokea kabisa kabisa, wala halina shaka. Kwa dakika 10 za kuchangia bungeni, hilo kwangu ni kitu chepesi na nimejiandaa nalo vizuri sana sana.